Mambo vipi? Karibu kwenye Fashion Facts kupitia YouTube channel yako ambayo ni @CloudsMedia. Nafasi yako ya kupata info zote zinazoendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion ndio hii hapa. Na siku ya leo nitatoa list ya wasanii mashughuli nchini Tanzania ambao wanavaa vizuri au wanavaa kutokana na wao wenyewe walivyo, yani they have their own style ambazo ukiziona au ukiwaona wenyewe umetoka unasema yes, Tanzania tuna wasanii ambao wanajitahidi kwenye kuvaa. So nitakupa list ya wasanii ambao wanavaa vizuri na pia nitakupatia fact za mtu anapovaa vizuri au mtu anapovaa na kupendeza ni zipi. So don't go nowhere, kaa na mimi ili uweze kupata info zote hizo ambazo zinaendelea kwenye masuala mazima ya fashion. As I told you before ya kwamba leo nitatoa list ya watu mashughuli ambao wanavaa vizuri, lakini tutakuwa tumebase kwenye upande wa wasanii. Yes, namaanisha wanamuziki, na moja kati ya msanii ambaye with no particular order, haya majina ambayo nitakuwa natoa, yani huyu sio namba 1 au namba 2, hapana. Nitatoa tu list ya wasanii ambao wanavaa vizuri, na moja kabisa tuanze kumwangalia Cyril Kamikaze. Huyu ni msanii ambaye yuko kwenye game muda mrefu, lakini kwa sasa hivi kidogo amepotea, lakini ukiangalia sense ya style yake Cyril utagundua kabisa kwamba ana put effort kwenye kuvaa, yani havai tu ili mradi, na unaona kabisa anatenga muda. Yani unajua kwa watu ambao wanapenda kuvaa watakubaliana na mimi kwamba kuna kuwaga na dakika 30 au even hata lisaa hivi mtu anakuwa anatumia kwenye kuvaa. So Cyril ni moja kati ya watu ambao wanatumia muda mrefu kwenye kuvaa, na anapotoka kiukweli tunasema yes, kuna jamaa ametoka. Na mwingine ni Nandy, huyu ni African Princess, ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri kabisa when it comes katika game ya music, na upande wa kina dada basi huwezi kumwacha Nandy bila kumtaja. Nandy ni moja kati ya wanadada ambao wanavaa vizuri, na hapa nataka nikuonyeshe tu picha zake baadhi akiwa ametokelezea kinoma noma. Ukiachana na Nandy, turudi kwa African Boy Juma Jux. Yes, with no doubtation kabisa utakubaliana na mimi ya kwamba Jux ni kijana ambaye anavaa na anatumia muda mwingi sana kwenye kufikiria to think out of the box, atoke na kitu gani cha tofauti ili watu waweze kumwangalia. So Jux naye anaingia kwenye top 10 yetu ya wasanii ambao wanavaa vizuri wa muziki, na ukimtoa Jux tatatata. Ukiachana na Jux pia mwingine ambaye anafanya vizuri kwenye kuvaa namzungumzia Nedy Mpemba mmoja. Huyu ni jamaa kutoka Zanzibar na ameweza kuonyesha utofauti ya kwamba sio tu kuvaa kanzu pamoja na misuli na vitu vingine kama hivyo, lakini pia hata kwenye kumleta kwenye outfit yoyote anakwenda na wewe sambamba. Yes, Nedy pia ni moja kati ya wasanii ambao wanavaa vizuri sana nchini Tanzania ambao tumebarikiwa. Upande wa hip hip hop huwezi kutaja Weusi bila kumtaja G Nako. Ukiachana na G Nako kuwa na Mr. Konzi, lakini when it comes to fashion G Nako ni moja kati ya wasanii au wasanii wa hip hop ambao wanavaa vizuri sana. Yaani G Nako hauwezi kupingana na mimi kwenye hili. Nataka nikuonyeshe tu baadhi ya mionekano yake tofauti tofauti ambayo amekuwa akitokelezea, na unaona kabisa anatumia muda mwingi, anatumia akili kubwa sana kufikiria namna gani ya kutoka. Colors combination yake waga inakuwaga ya kizazi kinoma noma. Mwingine anaitwa Maua Sama. Ukiachana na kuwa na sauti nzuri ya mvuto, wakati mwingine anaweza kumtoa hata nyoka pangoni na hata washikaji wengi sana kufanya kuslide DM yake na kumtumia text, mtoto mzuri vipi. Ama Maua Sama pia amekuwa na muonekano wa kitofauti. Naweza kusema ni moja kati ya wasanii wa kike ambao kwenye kuvaa huwa anatumia muda mrefu, na anapenda jinsi anavyoshirikisha ma stylist tofauti tofauti, ma designers tofauti tofauti, ili anapotoka unaona kabisa ametoka na ametumia effort. So Maua Sama yuko katika listi ya wasanii 10 ambao wanavaa vizuri kibongo bongo. Kwenye game yuko muda mrefu sana, na ngoma zake mara nyingi anapostoa lazima ziwe national anthem, lazima ziwe nyimbo za taifa. Namzungumzia Alikiba. Alikiba ni msanii ambaye naye huwa anatumia muda mwingi kwenye kuvaa, na hata ukiangalia huwa havai rangi za kuumiza macho, unaona kabisa ni casual, lakini casual inakuwa imekwenda shule, tunasemaga anavaa kitajiri. Kwa Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wanavaa kitajiri na wanavaa kutokana na ualwatani wake ulivyo, yani mavazi yake ukiangalia unajua kabisa huyu hakurupuki, na pia huwa anatumia stylist vizuri. Tunaona kabisa mara nyingi kazi zake wanapenda kufanya na Noel na mastylist wengine, na hata kwenye mionekano yake tu ya kawaida utagundua ya kwamba Alikiba huwa anavaa kutokana na location husika. Vanessa Mdee, yes. Vanessa Mdee pia ni msanii ambaye anatumia nguvu nyingi sana kwenye kuvaa, na ukiangalia unagundua kabisa kwamba mavazi yake mara nyingi huwa unaweza ukachanganya ukasema huyu ni msanii wa bongo kweli kutokana tu na muonekano wake. Vanessa Mdee pia yuko kwenye list ya wasanii 10 bora kwenye kuvaa. Yes, Vanessa Mdee pia yupo kutokana na mavazi yake ambayo mara nyingi amekuwa akiyavaa, watu wengi wamekuwa wakipagawa nayo. Ukiachana na muziki wake, ukiachana na sauti yake, pia kwenye when it comes to mavazi, Vanessa Mdee anavaa vizuri na wengi wamekuwa wakimwangalia Vanessa Mdee, na wengine wanasema Vanessa Mdee anavaa Kimarekani sana, no, sijui anavaa Hivi. No, sio kwamba kusema anavaa Kimarekani sana, ni kwamba anajua mwenyewe mwili wake uko kinamna gani na anatakiwa kuvaa kitu gani ili aweze ku make statement. Huyu ni baba wa watoto wawili ambaye anafanya muziki mzuri kabisa na watu wengi wanamkubali kupitia muziki wake, na sasa hivi amefanya ngoma pamoja na Joh Makini, namzungumzia Nahreel. Nahreel ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli anavaa vizuri na watu wengi. Kuna ule msemo ambao wanasemaga msanii akishaoa bwana, kama vile kwenye game anashuka hivi, muonekano wake unapungua. Sijui kwake, huenda labda kwa sababu wameoana wote wana muziki, ndio maana anaendelea kukaa kwenye level yake ya pale pale, kwamba ni msanii ambaye pia huwa anatumia muda mwingi kwenye kuvaa. So naweza kusema pia Nahreel yuko kwenye top 10 yetu ya wasanii ambao wanavaa vizuri. So shout out kwako sana Nahreel kwa kuvaa vizuri na kujua wewe ni msanii na ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Mwingine anakwenda kwa jina la Dogo Janja. Huyu ameanza muziki muda mrefu, na kama tunakumbuka kuna kipindi bwana Dogo Janja sense ya style yake ikapungua kidogo baada ya kumuoa Irene Uwoya, lakini baada ya kuachana na Irene Uwoya tukaona akarudi kwenye nafasi yake na sasa hivi bado anaendeleza nafasi yake vizuri kabisa. So Dogo Janja ni moja kati ya wasanii wa kiume, naomba niseme hivi, wa kiume ambao wanavaa viatu vikali sana. Yes. Yaani ukiachana na yeye kuvaa vizuri, lakini huwa anavaa viatu vikali na viatu brand. Kwa mtu ambaye ananielewa hili, naweza nikasema yeye katika wasanii wote wa kiume hakuna anayemfikia kwa kuvaa viatu brand. Yes, narudia, hakuna msanii wa bongo wa kiume ambaye anamfikia Dogo Janja kwa kuvaa viatu brand. Yes, na sitobadilisha kauli yangu. So katika top 10 yetu naye ameingia kwa kuwa moja kati ya wasanii ambao pia wanapambana when it comes to mavazi, na tunaweza tukasema ya kwamba Tanzania tunajivunia kwenye upande wa fashion kuwa na mtu kama Dogo Janja ambaye mara nyingi huwa anaenda extra mile. As I told you before ya kwamba nilikuwa nakutajia list ya wasanii mashuhuri ambao wanavaa vizuri kibongo bongo. Yes. Na nataka nikwambie faida au sifa za mtu anapovaa vizuri. Kwanza kabisa, unapovaa vizuri unatengeneza self confidence, yani unatengeneza uwezo wa kujiamini na unaingia popote. Na ndio maana mara nyingi watu ambao wanapendeza huwa wanapenda sana kuchelewa kuja kwenye shughuli. Yani kama shughuli inaanza saa 3 usiku, yeye atakuja saa 4 ili mradi tu aweze kuchukua attention za watu wengi. Na hii tabia anayo sana Wema Sepetu. Yes, ukivaa vizuri, ukipendeza, unakuwa na self confidence, unakuwa unajiamini. Ni wakati wa don't do it. Yes, ni wakati wa kukumbusha wewe ni kitu gani ambacho utakiwa kukifanya ili kuweza kuepuka aibu ndogo ndogo. Na leo nitazungumza na kina dada ambao mara nyingi wanapenda kuweka kope. Yes. Hii imekuwa ni utamaduni kwa dada wengi pindi wanapokwenda kwenye shughuli au wakati mwingine hata wanapokuwa tu majumbani kuvaa kope. Yes. Kubandika kope ni jambo la kawaida na tumekuwa tukilizoea na ni moja kati ya nakshi ambazo zinatakiwa uzifanye kwa wewe mtoto wa kike, lakini sio kila kope lazima ubandike. Angalia na macho yako yakoje na nchi gani ambayo itakupendeza kwenye kope yako, maana kuna wakati mwingine unaweza kukutana na mtu amevaa kope, unaweza kusema ni kibanda cha Tigo Pesa anatembea nacho juu ya macho yake. Hivyo kwa wewe mdada ambaye unavaa kope, hakikisha unavaa kope nchi ambayo ni saizi yako. Na pili, sio lazima kuiga kwa sababu msanii fulani kaiga na wewe ukafanya. Jiangalie wewe status yako ni ipi. Kama hauna umaarufu wowote mjini na haufanyi shughuli yoyote ya kijamii, kwa nini watishe watu kwa kuvaa kope zenye nchi ndefu? Washirikishe hata watu wako wa karibu na kuambia, jamani, mimi nataka kuvaa kope nchi fulani, na wao pia wakupe maoni yao au mtazamo wao juu ya kope ambayo unataka kuivaa. So kwa wewe unayenitazama, don't do it kwa kuvaa kope ambayo sio level yako. Asante kwa time yako ambayo umeitumia kutazama Fashion Facts, nazungumzia kupitia YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA. Yes, I hope umepata nafasi ya kujifunza vitu vingi. Yes, kama nilivyokuambia leo nilitoa list ya wasanii 10 mashuhuri ambao wanavaa vizuri. Apart from that pia nikatoa facts za mtu anapopendeza. Pia nikawakumbusha wakina dada ambao wanaweka kopi ambazo sio size yao. Yes, I hope umepata nafasi ya kujifunza na kujua vitu vingi when it comes to fashion. Asante za kutosha kwa GSM Home waliopo hapa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere kwa kuhakikisha location yangu inakuwa ya kizazi kinoma noma. Kumbuka kuna GSM Home iliyopo Pugu pale, nenda pale kajichukulia vitu vyako. Pia unaweza kutembelea GSM iliyopo pale Mlimani City na ukajichukulia vile vitu ambavyo unavitaka kwa ajili ya nyumbani kwako. Asante za kutosha kwa director Black Mamba kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Pia saluti za kutosha kwa Kabika. Mimi na wewe tutakutana tena wakati mwingine, same place and same time, lakini kumbuka ya kwamba endelea kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA. Mimi naitwa Anderson Dickson. Unaweza kunifollow kupitia Instagram ambayo ni Anderson Dickson, Facebook and Twitter at Anderson Dickson, nami nitasema na comment yako ama vipi? Yes.